Karibu sana katika kurasa za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania ambako kumesheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza leo tarehe 12 mwezi wa pili 2018 ni gazeti Mwananchi likiwa limepambwa na habari kubwa inayosema hii ndio Simba ya kimataifa. Na habari nyingine inasema Simbu Fabiano watajwa timu ya dunia. Hilo ni gazeti Mwananchi likiwa limepambwa na habari hizo kubwa mbili. Na habari nyingine, na gazeti jingine ni gazeti Nipashe likiwa limepambwa na habari kubwa inayosema Simba mwendo wa 4G hadi kafu, Okwi Bocco kama kawa, Jendamari ikipeta, Samata aumia tena Genki ikiua. Na habari nyingine nasema Msuva atupia hat-trick kafu. Wapinzani wetu UEFA PSG City asema Messi. Na gazeti Tanzania Daima linapambwa na habari kubwa inasema mnyama dozi nje ndani. Ruvu Shooting yafanya kweli Singida aibu. Bocco mchezaji bora Januari. Na gazeti jingine nasema, hii ni gazeti ya Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema Simba yapiga 4G ndani nje. Mourinho adai ana nidhamu. Hilo ni gazeti la Habari Leo. Diamond Mobeto mambo safi katika upande wa burudani. Na habari nyingine nasema St. Louis wamuona Shishi Binuksi. Azam kujiuliza kwa Kagera Sugar. Hiyo ni leo ambapo vipi itakuwa inaendelea katika uwanja wa Kaitaba. Na gazeti Mtanzania lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema mwenye nyumba amerudi. Simba yatoa onyo kali shirikisho, yaipiga Gendarmerie 4-0. Na habari nyingine nasema AY yafunga ndoa nchini Rwanda. Habari kamili tutasoma katika ukurasa wa 27 wa gazeti la Mtanzania. Na gazeti Uhuru linapambwa na habari kubwa inayosema Simba ya kimataifa zaidi yawapiga 4G wa Djibouti, Mzee Ruksa afutwa machozi. Na habari nyingine nasema Msuva apiga hat-trick ligi ya mabingwa Afrika. Lwandamina atajwa bao la mahadhi. Huyu ni Msuva akiwa amepiga hat-trick katika kombe la CAF Champions League akiwa amefunga magoli 3 na kuasisti magoli mengine 4. Kwa jumla ameshiriki katika magoli yapatayo 7. Gazeti jingine ni gazeti Raia Mwema Jumatatu lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Mecky Maxime anairudisha Kagera Sugar alikoikuta. Na habari nyingine nasema BMT yatenga upele umepata mkunaji. Saif al-Islam kijana wa Gaddafi wa Libya anayotaka urais. Huu ndio ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Raia Mwema. Na gazeti jingine, gazeti Zanzibar Leo, katika upande wa michezo yenyewe inapambwa na habari kubwa inasema zimamoto ya watundika roho wa Zanzibari. Simba yaanza na nne kombe la shirikisho. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo ni gazeti Bingwa lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema moto wa Bocco Okwi hadi kimataifa, warejesha Simba kwa kishindo michuano ya kimataifa, ya watandika wa Djibouti 4-0. Habari nyingine nasema Yanga yashtukia mchezo mchafu. Yanga yashtukia mchezo mchafu unaofanywa ili kuwavua ubingwa wa bara kirahisi. Na nyingine nasema Pierre asema Yanga hawatukuti ngo. Huyu ni kocha mkuu wa Simba akisema kwamba Yanga hawakuti ngo pale walipo. Man United na Sanchez wao wapigwa 1-0. Na upande wa mwisho gazeti hili la Bingwa unapambwa na habari kubwa inasema Charlie Newcastle yaipiga Man United na Sanchez wao 1-0. Newcastle yaipiga Man United na Sanchez wao kama vile tu Arsenal walivyopigwa na Aubameyang wao. Mourinho aomba tuzo ya kocha mwenye tabia njema. Anajiona ana tabia nzuri sana. Zeko apongeza kubaki Roma. Zeko apongezwa kubaki Roma. Na habari nyingine katika gazeti inasema kocha PSG aitishia nyau Real Madrid. Tukienda katika magazeti ya udaku pamoja na burudani, yenyewe hili gazeti la Kiu katika ukurasa wa mbele linapambwa na habari kubwa inasema Mange anasema sirudi tena.
Libya yale yale. Na habari kubwa kabisa inayopamba gazeti inasema Clouds wampigia goti Diamond, ujio wa Wasafi TV watingisha jiji. Salamu wasema muda wa kuogopana umekwisha. Na upande wa mwisho unasema barua ya Conte kwenye pochi la Roman. Barcelona ni klabu inayojaliwa ukamilifu. Barcelona ni klabu iliyojaliwa ukamilifu. Na gazeti jingine ni gazeti Ijumaa lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema shabiki maarufu wa Yanga anyongwa nje ya geti la tajiri. Na habari nyingine nasema Diamond amtia askari matatani. Mabamedi wamlipua bosi wao Uwoya. Hilo ni gazeti la Ijumaa. Kama inasikitisha sana, shabiki maarufu wa Yanga anyongwa nje ya geti la tajiri. Na gazeti jingine, hii ni gazeti Ijumaa ukurasa wa mwisho linapambwa na habari kubwa inayosema tuhuma nzito polisi jamii waua kinyama. Na katika upande wa burudani, Esther yeye na pesa tu mapenzi. Riyama na Stereo ni kufa na kuozekana. Basi kwa siku ya leo haya ndio magazeti ambayo tumefanikiwa kuyapata katika zile kurasa za michezo na burudani. Ili kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa, burudani, kama bado hujasubscribe, fanya kusubscribe na hakikisha umebonyeza kengele ili uweze kupata notification kila wakati tunapopata habari mpya zitakuwa zikikujia katika simu yako. Basi asante sana na Jumatatu njema.